You see, mi naambianga wasee vita za watu wa nduthi na watu wa matatu, watu wa matatu hawezi shinda. Hiyo ni nature, like inakuanga tu hivyo. So there's no way utaniambia eti msee wa nduthi atagongwa na matatu hata kama alikuwa on the wrong side ama hata kama yeye alikuwa na makosa, alafu eti accept aseme eti ah, he's a man, I understand like I was at fault, so acha tusahau hii iende. Aizi, that's how it is. So no wonder pia leo wajua hii mgomo ya watu wa matatu imeletwa na watu wa nduthi. So watu wa matatu wana claim eti watu wa nduthi wanakuanga kwa makosa in most cases. So akishagongwa, sema amegongwa ameumia ama amegongwa amekufa, watu wengine wa nduthi wanakuja wakiwa in a group. So wakiwa in a group they are always pissed off. Wanashika gari, ndio hiyo wametoa dere nje, wamempiga, ndio hiyo gari wamechukua wamechoma. And the thing is, hiyo nduthi ndio ilikuwa evidence pale ilikuwa sema kama ilikuwa on the wrong side, wanaitoa hapo. So wakitoa hapo, even if the traffic police wakikuja wanapata there's no evidence, so hakuna vile unaweza identify huyu msee alikuwa kwa makosa ama nani alikuwa kwa makosa. So that's why unaona leo ni tarehe ngapi? Tarehe 2. It's on a Monday. So that's why unaona, sorry, niko na kaoma kidogo. That's why unaona leo kuna shortage of kwa magari. Ukiangalia kwa stage hakuna magari. Hii ni place inastahili kuja city shuttles na hakuna hata moja by the way. Na basically nimeona zenye ziko hazibebi, ziko empty. Alafu barabara kuna gari ambazo zimefungwa, zimesimamishwa across. They are parked across in the middle of the road, so there's no way through. Na kuna kidogo zinajaribu kubeba but wako expensive, and then wanabeba wakiwa keen sana. Na with this situation sidhani kama wanaweza kufikisha destination yako. Ana kutoa kidogo anakufikisha kwa anakuambia huku kule mbele ni kubaya, we shuka. Ukiangalia kama hapa ni stage and there's no vehicle. Kama hiyo imeenda ikiwa empty. Ikibeba inabeba makanga peke yake. So that's the situation in Nairobi currently right now. And it's around 7. Ni 7 asubuhi. Place inastahili kuwa na magari vibaya sana. Inastahili kuwa congested na magari vibaya sana because people are rushing to work. So this is the best time to make money kama uko na matatu kwa barabara. And as you can see, no one is making any money today. Today hata leo nashangaa hadi traffic police leo hawapati kitu. Wamezaza za kuchukua hamsini hamsini. Actually they don't take 50 shillings. It's 100 plus per vehicle. And depending on the type of vehicle, kama ni matatu ama kama ni matatu it's 100 bob. Kama ni Nissan it's 100 bob. Kama ni basi it's 200 shillings. Yeah, ukiona hizo gari ziko empty, zimepakiwa tu hapa and the drivers are not even okay, najua kuna wale wako pissed off. There are those obvious, kuna wale wenye wanakuanga hawako part of the maandamano but they are affected, like they don't want the maandamano, so wataka ku make do but wako affected with the situation because lazima waende kwa maandamano. So hapa leo kumekauka mbaya. So naelekea stage going to work, so nataka kufika pale Conges nione kama kuna magari. Hapa leo ni kubad. Ni kubad, nasikia gari nitalipa place ya 30 shillings, 30 bob, nasikia watu wanalipa 100 ama 80 shillings na upembelezi. And there's a high competition kwa mlango kuingia, so ni kama unaingia na fujo. And that's the best time for the thieves to snatch your phone from your purse. Pale uking'ang'ana kuingia ndani ya gari simu imeenda. Alafu unajua pale unakuanga na ulka ulka, akili kwange choo, unaweza ibiwa simu. Hapo ninaendanga mbio mbio. So as you can see hapa hivi hakuna magari kabisa. Hakuna magari. Sijui watu wengi leo watafika job aje their destination.
Pia watu wa boda boda nduthi wana charge expensive from town, like let's say from town to Westland wana charge 400 shillings, which is unfair. Juu ungepanda gari is 20 shillings. So ukimagine kutoa 400 shillings, alafu kuna ule msee mwenye anaenda Westland kufanyia kama ni mjengo anaenda kufanyia 500 shillings a day. Ukimwambia atoe 400, that's like telling you, bro, walk home. So that has been the situation. Acha tuingie Konja tuone kama tutapata gari. We go to work, kama tutapata sawa, tunaweza rudi bado pia. Yeah. Na hata watu wa nduthi wako parking kidogo kiasi. Gari zinapita tu empty, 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 empty. Empty. I think actually haziendi empty, zinabeba makanga nyuma. Kuna makanga amehang tu pale kwa mlango. Wanaitwanga back drivers. Eh? You know, wamezoea kuwaita makanga but hao ni ma back drivers. They control everything at the back. Yeah. Still no changes. But I hope nikifika Konja ndapata gari. Hata kama itakuwa expensive, I'll have to board nifike job. Anyway guys, don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, support me. Just make sure you watch the full video. Hakuna haja uclick tena utoke, si ndio? That's how it is. Always keep it Kcity Africa as always. As I always say, tell a friend to always tell a friend. Kcity Africa is the channel to subscribe to. Okay. So I kinda think hawa watu kuna yao traffic police wako keen and then wa make some serious rules zenye if such a incident kama hii happen, tuseme mwenye gari amegoma mwenye nduthi ama mwenye nduthi amegoma mwenye gari, those people wanafaa gari ama ku bring up some unnecessary dramas, wachukuliwe hatua tu. Let them be taken to the prison. Let them face the law. As kitu kama hii happen for the first time, second time, I think wataogopa and then wata adhere to the rules. Then I think hawa wasee wa nduthi wapata msee ama wako barabara leo wako training, Kesho amechukua nduthi ya mkopa ndio yako barabara, it is a driver doing some messed up shit. Someone hasn't even gone to driving school. No, you know the problem tuko nayo na watu wa nduthi. They don't go to driving school. So mtu anakuja tu kwa biashara yake yake, all of a sudden ndio kwa barabara. Before you know it, I mean, ndio kwa barabara. Mtu anaendesha nduthi, yeye ni boda. Which is ndio inaleta hizi chaos mingi. Juu basically mtu wa ni ngumu sana kupata mtu wa ma3 eti hajasomea, hajaenda driving school, akiendesha gari kwa barabara. It's rare kupata kesi kama hizo. But za nduthi so many thousands of motorcycle wako barabara na wana.
Beba hata mwingine huko.
Nishafika Konja, acha niende.